Hivi umewahi kumkuta mtu amemlaza mwanaye alafu ameweka bakuli ya vitunguu kama hivyo? Au mwingine unakuta ni mtu mzima na yeye ofisini ameweka bakuli ya vitunguu kama hivyo, amekatakata ameweka hapo mbele. Umewahi kujiuliza vile vitunguu ni vya nini? Basi leo napenda ujifunze faida ya vitunguu hivyo kukaa hapo. Vitunguu maji hivi unavyoviona mbele yako ni dawa nzuri sana ya mafua na kifua. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza dawa ya mafua na kifua hapo nyumbani. Jambo la mwanzo unahitaji kwanza kuvikatakata hivyo vitunguu. Sawa sawa, katakata vitunguu vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoviona kwenye skrini yao, vidogo zaidi. Baada ya hapo, weka kwenye chombo safi. Wewe mwenye mafua, weka karibu na eneo lako la kazi, eneo unapolala. Sawa sawa, hivyo vitunguu maji hapo. Kama ni mtoto mwekee karibu kama hivyo. Kama nawe ni mtu mzima lakini unaenda kulala, weka karibu na hapo unapolala. Cha msingi tu weka upande ule ambao umegeukia. Yaani usiweke vitunguu upande huu afu kageukia upande mwingine. Weka ule ule upande ambao umegeukia ili uweze kuvuta hewa ambayo ina hivyo vitunguu. Ukishafanya hivyo ndani ya saa moja masaa mawili utaona mafua yamekata kabisa. Kwa hiyo wewe unayesumbuliwa na mafua, una mtoto na mafua, tumia njia hii tu kuondoa changamoto ya mafua. Hakika kwa uwezo wa Mungu changamoto imeisha kabisa. Sasa hiyo upande wa mafua. Kwa upande wa kifua tu, kwanza tunakatakata hicho kitunguu maji chetu. Kata cha kutosha kama hivi unavyoona kwenye skrini yako, na vipande vidogo vidogo ni bora. Baada ya kukatakata, chukua chombo safi chenye mfuniko. Kama mimi natumia kopo hii unaiona kwenye skrini yako. Hamishia vile vitunguu vyote, weka kwenye hiyo kopo. Lakini hakikisha unavyojaza kwenye hii kopo, weka 3/4, weka robo tatu, usijaze kabisa hadi hapo juu. Hiyo robo inayobakia hapo juu ni kwa ajili ya kuweka sukari. Tunaweka sukari hii unayotumia nyumbani kawaida, hiyo brown sugar. Weka sukari kwenye hiyo nafasi iliyobakia. Sasa hapa ndipo tunapotengeneza dawa ya kifua. Yaani hicho kitunguu maji na sukari vikishakaa kwa muda fulani huwa vinatengeneza dawa. Hiyo dawa ndiyo dawa ya kutibia kifua. Na hii dawa inaweza kutumika na mtu yoyote, mtoto, mtu mzima, wote tunatumia. Kwa hiyo jaza hiyo sukari yako kwenye hiyo nafasi, alafu sasa unachofuatia hapo ni kwenda kufunika lile kopo lako. Ukishafunika sasa tikisa. Sawa sawa, tikisa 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 vizuri kabisa ili ile sukari iweze kushuka chini, iweze kuchanganyikana na hivyo vitunguu. Baada ya hapo iache huu mchanganyiko kwa masaa 6. Utaona yameshakuwa maji mengi kabisa humo ndani. Hayo maji sasa ndiyo dawa yenyewe. Utaniuliza sasa dawa hii tunaitumiaje? Kwa mtoto mdogo mnyweshe kijiko kimoja kila baada ya masaa 4. Kwa mtu mzima au mtoto wa kati sawa sawa mwenye miaka 7 hadi 12 mnyweshe vijiko viwili kila baada ya masaa 4. Kwa mtu mzima unaweza ukanywa vijiko vitatu au vinne kila baada ya masaa 4. Maji yakiisha, tengeneza dawa nyingine. Maji hayo yakiisha, tengeneza dawa nyingine. Lakini kumbuka usiweke maji kwenye hii dawa. We katakata, changanya sukari na vitunguu. Vikishakaa ndani ya masaa 6 yenyewe automatic huwa inatengeneza maji humo ndani. Utaona maji yametengenezeka. Hayo maji ndiyo dawa yenyewe. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Na hii dawa ni tamu sana, inaweza ikanywewa na mtu yoyote bila shida na wala haina athari yoyote. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kifua, tumieni njia hii. Hakika kwa uwezo wa Mungu utaona changamoto imeisha kabisa. Inawezekana unatamani kujifunza mambo kama haya na mengine mengi, lakini haujui.